Karibu tena mtazamaji kwa siku nyingine tena kama hii ya leo. Kama ninavyokuwa nakwambia mara nyingi kwamba sihubiri, sifundishi, mara nyingi naongea maneno ya kutoka rohoni. Hebu tuanze na wewe moja kwa moja katika siku ya leo. Tusome kwanza kidogo Luka 24 mstari wake wa 49 ambao inasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hiyo ni verse ya kwanza ambayo tumesoma pamoja na wewe kwa siku ya leo. Lakini kumbuka kuna verse pia vile vile ya Matendo ya Mitume ambayo sura yake ya kwanza mstari wa 8 pale. Ukipata muda unaweza vile vile ukasoma na mimi, ambayo inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukiona mambo yote ninayoongelea hapo zaidi sana nimegusa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Unajua katika hali ya siku za leo tumejikuta kwamba watu wanajitumiza wenyewe katika kuongea mambo ya kiroho, ingawa Mungu mwenyewe hajawatuma, ingawa Roho Mtakatifu hawatumikishi. Mara nyingi unakuta mtu hata wakati anapokuwa anaimba, hata akiwa jukwani kule, anaambia watu wote wanaomsikiliza kwamba hebu tuanze kuongea kwa lugha, tuongee kwa lugha, hebu ongea kwa lugha, Roho Mtakatifu ongea kwa lugha. Sasa inakuwa kama yule mtu anageuka kuwa Roho Mtakatifu ambaye anaambia watu waongee kwa lugha. Umepata kusikia katika maneno yaliyo hapo kwamba Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi kwamba ninyi mtaenda kuwa mashahidi wangu, lakini kwanza bakini hapa, kaeni hapa mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndo mtafanya nini? Mtakuwa mashahidi wangu ulimwengu mzima, Samaria, anasema nchi nzima. Lakini sisi mara nyingi tunataka kuwa mashahidi wa Yesu ingawa Roho Mtakatifu hajakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu ndio nguvu ambazo Yesu ametuachia. Hizo nguvu zitakazotuongoza katika kuongea, katika kuhubiri neno. Maana hili neno hili wengi wanaweza wakaliongea, wengi wanaweza wakalifundisha, lakini haijamaanisha kwamba ukiliongea, ukilifundisha na tayari Roho Mtakatifu amekutuma. Unajua shetani anajua kuhubiri sana. Shetani anaweza akahubiri ukazani kwamba huyu mtu anahubiri, yani huyu ndo ni kama vile yuko pamoja naye Mungu kabisa. Kumbe ni akili yake. Mungu alitupatia akili kama wanadamu. Biblia unaweza ukaisoma, ukaielezea kama jinsi wewe unavyoelewa kwa akili yako ya kibinadamu, na watu wanaokusikia watasema, ah, huyu jamaa anajua kuelezea Biblia, huyu jamaa anaelezea ukweli. Kumbe anatumikisha akili zake mwenyewe. Roho Mtakatifu ndiye anapaswa kutuongoza. Wewe mwanadamu huwezi ukamwambia mwanadamu mwenzako basi tuanze kuongea kwa Roho Mtakatifu, anzeni kuongea. Na mara nyingi unakuta hizo lugha ni zile zile tu, raba ba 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 raba, kila mtu anaongea lugha moja. Kwani Roho Mtakatifu ameshakuwa ana lugha moja? Kitu kinachoshangaza ni kwamba mara nyingi watu wakiingia makanisani na watu wakishakuwa kule mbele, unakuta mtu mara moja pale pale anapoanza kuimba au pale pale anapoanza kuhubiri, pale pale anapoanza kuomba, anapandisha Roho Mtakatifu. Rebobo shosho. Yaani hicho kitu ambacho kinashangaza. Roho Mtakatifu aweza akaja hivi hivi tu. Roho Mtakatifu anakaa ile nafasi ambapo roho zetu sisi ziko safi. Mara nyingi nakuta unatoka nyumbani, kuna mtu ambaye umebebana naye, kuna mtu ambaye hujamsamea, kuna mtu ambaye ulisemaka kwamba huyu siwezi kumsamea katika maisha yangu. Kuna mtu ambaye ulisemaka huyu mama huyu ni mlozi kabisa na sitamsamea hata siku moja. Kuna mtu ambaye uliitaka ukasema wewe kuna kitu nitakufanyia tu. Kuna mtu ambaye umemfanyia kitu kibaya hapo nje. Kuna watu ambao umezulumu, kuna watu ambao hausemi nao. Lakini tu unaona kwamba uko na nguvu za kwenda kanisani, alafu kanisani unaingia unaanza kusema tuongee kwa lugha. Huyo lugha ametoka wapi? Manake Roho Mtakatifu amekaa nafasi gani? Kwa sababu nafasi ambapo unaweka yale maumivu, nafasi ambapo unaweka ule uovu katika roho yako, hiyo ndo nafasi ambapo Roho Mtakatifu angepashwa na anapashwa kukaa. Sasa kama Roho Mtakatifu hayupo nafasi hiyo na unachukia mwingine, Chuki inakaa kwenye roho, Roho Mtakatifu anakaa kwenye roho, si ugani. Roho Mtakatifu hawezi akagawa roho yako kusema okay, mabaya ikanga mbwaya na mazuri huku, mimi Mtakatifu nitakaa kwenye mazuri. Sio hivyo. Kama huna Roho Mtakatifu, hauna. Kama huna Roho Mtakatifu, yani hayupo. Na uwezo ukakuwa mfanya mabaya alafu naweka huko ndani ya roho yako, alafu tena usubiri kwamba Roho Mtakatifu atakuwa anaongea na wewe. Kwa nini tunaweka kanisa za Mungu kuwa kama vile, yani kama uongee lugha au uonekana kama wewe umeshafika pazuri katika Mungu? Yani unaonekana kama wewe ndo wa mwisho. Wewe ndo hauelewi Mungu kabisa. Inawezekanaje usiongee kwa lugha? Watu wanaambiwa wanakuwa motivated. Ongea kwa lugha. Ribubu shushu baba baba baba. Unaongea nini? Unachoongea ni nini? Na ndio maana kabisa hata Wakorintho wa kwanza, ukifuata Wakorintho wa kwanza vizuri sana, anaonesha jinsi gani watu wakishakuwa kanisani, wawili wakisimama, wote wanaongea kwa lugha, umoja akae chini, mwingine asimame. Kwa sababu ya nini? Umoja awe mtafsiri wa yale anayoongea. Na ndio kisi Biblia ikasema kwamba ikiwa hakuna mtafsiri katika hawa wanaoongea, uache. Ongea na nafsi yako, uache kuongea. Ongea wewe tu na Mungu wako, kwa sababu hayataleta mafundisho kwa yoyote. Na ndio maana umesikia wanafunzi wakati alipokuwa anaongea kwa lugha, watu wengine pembeni waliwasikia. Sema wewe unamsikia anaongea kwa lugha yangu, huyu anasikia anaongea kwa lugha yangu. Swali linabaki kwamba ilikuwa ni lugha kweli kweli ambayo kila mtu haelewi. Na kama ni kila lugha ambayo kila mtu haelewi, itabidi uongee wewe na Mungu wako, sio kuongea katika kanisa kitu ambacho watu hawakielewi. Na haya ndio maana kanisa zinaenda kwenye mkondo mbaya. Unakuta watu kwa sababu ameenda shule anasema kwamba mimi naweza nikahubiri neno la Mungu. Kwa sababu wao kwenda shule uwezo ukahubiri, kwa sababu itabidi upitie masomo, seminary, uingie kwenye theology. Hivi mnajua kwamba kama Yesu alipatia Petro kanisa bila hata kumuuliza kama alienda kwenye university au kama alienda kwenye seminary. Ukisoma vizuri katika kitabu kile cha Yohana, shuka kule chini, hebu nikutafutie Yohana. Yohana 21:15. Yesu anamuuliza hapa Petro, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Kitu ambacho napaswa kujua ni kwamba kuwa mtumishi wa Mungu au kutumiwa na Mungu sio lazima uende usome Biblia, sio lazima uende ku university, sio lazima ubalize Biblia nzima. Kwa sababu hapa Yesu hajamuuliza Petro kwamba Petro ulifanya seminari gani, ulienda kwenye Bible college ya wapi. Hapa Yesu anamuuliza unanipenda? Kwa sababu ukishampenda Mungu, huo upendo unaompenda Mungu utashuka kwa watu wengine wote, utaongoza kanisa lake. Na ndio maana kitu ambacho nataka tuongee leo ndio hicho. Ndugu zangu, tuache mambo ya kuona kwamba sisi ndio Roho Mtakatifu alafu tuombee wengine waongee katika Roho. Tuache kujitumikisha wenyewe, tuache Roho Mtakatifu atutumikishe. Na tusichukue Biblia tuhubiri wakati unajua kwamba wewe na ndugu yako huko nyuma mjapangana. Biblia inasema vizuri sana. Ukitaka kutoa sadaka na unakumbuka kwamba na kitu ambacho umemkosea ndugu yako, acha, usitoe. Rudia kwanza, nenda kuongea na ndugu yako, ombeane msamaha, alafu ndo uje utoe sadaka. Kwa sababu kinachotuongoza ndani ya Roho ni hiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuangalia nje, ndani, pembeni, maisha yetu yote anayajua. Kwa hiyo ukisema kwamba hichi nimekificha, usiseme kwamba umekificha Roho Mtakatifu, umeficha wanadamu, lakini Roho Mtakatifu ndani anakuona. Utakapokwenda kupanda kwenye madhabahu kule, uanze kuhubiri, ujua kwamba haya yote unayofanya unayafanyia mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu hayuko pamoja na wewe. Na hichi ndio kitu ambacho kinaharibu makanisa. Mara mtu amesoma theology anapaswa kuhubiri. Mara nyingi unakuta hata mapasta wanapoingia makanisani, ni huyo huyo pasta tu ndo anahubiri, ni huyo pasta tu ndo anaongoza kanisa. Sasa we pasta, kama Mungu amekupatia hiyo jina ya kusaidia wengine, itawezekanaje ukose hata kuona kwamba katika ile kanisa yako Na watu ambao Mungu ametumikisha kwa njia nyingine, ambao hao watu unaweza ukawaweka ukawapatia nafasi pia Mungu awatumikishe katika kanisa lako. Lakini kwa sababu hao watu hawajafika shuleni, hawajasoma theology, hawajaenda kwenye seminari za mabiblia, hapo basi hawawezi wakahubiri, na wewe utakuwa wa kwanza kuongea kidogo, ribo bobo shashasha, ribo bobo shashasha. Sasa hiyo ribo bobo shasha kweli kweli unaelewa unachokisema? Biblia iko wazi. Tuache mambo ya kuchukua mahubiri, kuchukua maneno ya Mungu na kuona kwamba sisi ndo tunaweza kuyafanya hivyo. Tuache Roho Mtakatifu atutumikishe. Na tusichukue Biblia tuhubiri wakati unajua kwamba wewe na ndugu yako huko nyuma mjapangana. Biblia inasema vizuri sana. Ukitaka kutoa sadaka na unakumbuka kwamba na kitu ambacho umemkosea ndugu yako, acha, usitoe. Rudia kwanza, nenda kuongea na ndugu yako, ombeane msamaha, alafu ndo uje utoe sadaka. Kwa sababu kinachotuongoza ndani ya Roho ni hiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuangalia nje, ndani, pembeni, maisha yetu yote anayajua. Kwa hiyo ukisema kwamba hichi nimekificha, usiseme kwamba umekificha Roho Mtakatifu, umeficha wanadamu, lakini Roho Mtakatifu ndani anakuona. Utakapokwenda kupanda kwenye madhabahu kule, uanze kuomba, uanze kuhubiri, ujua kwamba haya yote unayofanya unayafanyia mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu hayuko pamoja na wewe. Na hichi ndio kitu ambacho kinaharibu makanisa. Mara mtu amesoma theology anapaswa kuhubiri. Mara nyingi unakuta kama pasta wanapoingia makanisani, ni huyo huyo pasta tu ndo anahubiri, ni huyo pasta tu ndo anaongoza kanisa. Sasa we pasta, kama Mungu amekupatia hiyo jina ya kusaidia wengine, itawezekanaje ukose hata kuona kwamba katika ile kanisa yako na watu ambao Mungu ametumikisha kwa njia nyingine, ambao hao watu unaweza ukawaweka ukawapatia nafasi pia Mungu awatumikishe katika kanisa lako. Lakini kwa sababu hao watu hawajafika shuleni, hawajasoma theology, hawajaenda kwenye seminari za mabiblia, hapo basi hawawezi wakahubiri, na wewe utakuwa wa kwanza kuongea kidogo, ribo bobo shashasha, ribo bobo shashasha. Sasa hiyo ribo bobo shasha kweli kweli unaelewa unachokisema? Biblia iko wazi. Tuache mambo ya kuchukua mahubiri, kuchukua maneno ya Mungu na kuona kwamba sisi ndo tunaweza kuyafanya hivyo hata kama Mungu hajatutuma. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwanza itabidi kwanza ukae, utulie mpaka upate Roho Mtakatifu, ndo utaenda na natoa mahubiri. Na utapata Roho Mtakatifu aje kama wewe una mnongoniko na mtu mwingine, kama wewe uongeake na mtu mwingine, kama wewe kuna mtu ambaye amekukosea alafu umesema huyo mpaka maisha yangu yote sitamsikiliza, huyu amenifanyia vibaya nakumbuka kabisa, huyu ukikumbuka mtu unaona huyu amenifanyia vibaya, huyu mlozi kabisa. Yaani roho yako haiko huru. Na kama roho yako haiko huru na unasema pale mbele kuhubiri, unahubiri watu kitu gani? Na ndio maana kitu cha muhimu sana tuongelezana, tuachane kabisa uwazi kwamba Roho Mtakatifu hawezi kutumikisha mtu ambaye rohoni bado na kinyongo na mtu mwingine. Unaweza kumwachilia, unaweza kuomba msamaha. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ile ya 6 mstari wa 14 15 nasema kwamba samea yeyote yule aliyekukosea ili Mungu wa mbinguni naye akusamea. Wakati unaposamea ndugu yako, Mungu naye anakusamea, unakuwa na roho nyeupe. Roho Mtakatifu atashuka, atakaa, ataongea na wewe, atakuongoza, atakupeleka mahali. Decision zote ambazo utachukua wakati ambapo uko sawa kiroho, ukae nyuma ya hayo maamuzi unayochukua, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo tumalizie, sitaongea mambo mengi katika Biblia kuonesha vitabu gani, lakini ukisoma Matendo ya Mitume utaona tu kwamba wakina Petro hawakuongeaongea hivi tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wakina Petro walikuwa wakiongozwa. Unasikia kwamba waliomba. Baada ya kuomba wakaongozwa, Roho Mtakatifu akawashukia, akawaongoza. Yaani wewe kwanza roho yako iwe vizuri ili Roho Mtakatifu akuongoze. Tuache mambo ya kusemeana uongo, tuache mambo ya kuona kwamba tuongoze wengine, kuonesha kwamba Roho Mtakatifu anakutumikisha, isipokuwa sio hivyo. Umesoma Biblia lakini unajua kwamba huko mimi sio mtu mzuri, unajua kwamba mimi matendo yangu sio mazuri, alafu unasimama mbele za watu waanze kuongea mambo ya Mungu. Hiyo ni laana kubwa. Na hiyo laana itashika watu wengi sana katika maisha yetu. Maana watu wengi kwa sasa hivi ukiangalia makanisa ya siku hizi utakuta kwamba wengi wamesoma Bible theology. Anakuambia nilikuwa kwenye seminary training, nilisoma Bible college, nilisoma mwaka mzima, kwa hiyo mimi nishakuwa ready kwa kupreach. Nani alikwambia? Kusoma Biblia sio vibaya. Important things Ni ule upendo, ile relationship ambayo ulio nayo na Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo relationship itakuwaje kama tu umeenda kusoma Biblia? Ndio maana Mungu Yesu akamuuliza Petro, Petro, unanipenda kuliko hawa? Chunga kondoo zangu. Kwa hiyo ukishampenda Mungu ndio unachunga kondoo zake. Kwa hiyo hayo yatufikishe kabisa katika point ya kujua kwamba kuongea kwa lugha, kuongea Roho Mtakatifu, kuongozwa naye sio kwa sababu umesoma, sio kwa sababu umeenda kweli, lakini kwa sababu umeweka roho yako kuwa wazi, na kama iko wazi, Mungu yuko tayari kukuongoza. Mungu akubariki na Mungu akuguse, ili chochote unachotaka kukifanya kwa wakati huu, ukifanya kwa kusamea kile aliyekukosea, umsamee na wewe ujiombee msamaha, ili Mungu akusamee uwe huru. Ukishakuwa huru kabisa, uko wazi, hauna kinyongo na mtu, haukumbuki aliyopita, au hesabu mabaya, unasahau kila kitu. Hapo Mungu atakutumikisha na Mungu atakuongoza. Kile unachotaka ukifanya utakiona kinaenda vizuri. Mungu akubariki na akuguse roho katika jina la Yesu.